Kwamba labda nikaona labda mtakuwa mmeisha, kwa hiyo nikaamua kuondoka. Kwa hiyo sio kusema kwamba yani nyie mmechelewa.
Nikupe hongera au pole?
Yote unaweza ukanipa kwa sababu ni ongera na pole, kwa sababu nimesale mechi, kwa hiyo ni ongera na pole.
Hongera na pole.
Kwa hiyo siwezi nikakataa ongera wala siwezi nikakataa pole. Kwa hiyo yote nitayapokea. Kwa hiyo na kila mmoja itajibu hiyo kutokana na nyakati yake.
Kileleni hapashikiki.
Kileleni panashikika kwa sababu bado ndo mechi ya tatu toka raundi ya pili imeanza. Kwa hiyo nasema kwamba bado, kwa sababu hata kama ukisema kwamba yule akisema atakaa juu, lakini nafasi yetu tunajua ametushikia.
Si mlipanda mkasema mteremki?
Sisi hatutelemki kwa sababu naambiwa hivi kwamba kitu kimoja, unapomuona kwamba mwenzio ukiona mwenzio ananyolewa na wewe tia maji. Kwa hiyo usiangalie kusema kwamba Yanga kutolewa kusale leo na wewe ujipe sifa kwamba utashinda, kwa sababu na yeye mwenyewe aliyekuja anatafuta ushindi vile vile.
JKT wanaendelea kujiaminisha uwanja wao, wanahakikisha hatoki mtu, na nyinyi mara pili mnakuja mnaambulia alama moja.
Kwa sababu JKT ukiangalia siku zote mechi ipo kwa Yanga tu peke yake. Yaani JKT mechi yake ipo kwa Yanga. Lakini wengine wakija hapa wanachukua pointi wanaondoka kama walivyo, ila mechi yake inakuwaga kwa Yanga tu peke yake, hakuna mechi nyingine zaidi ya Yanga Afrika.
Na wakwambia mpaka sasa hakuna mtu aliyechukua alama kwa JKT uwanja wao nyumbani.
Nani? Kwa msimu upi?
Huu hapa huu.
Huu hapa. Labda ni tuvute kumbukumbu nyuma. Kacheza mechi ngapi hapa? Kwa sababu ukiangalia katika mechi alizocheza za msimu huu kashinda mechi 4. Sasa je, ina maana huu uwanja katumia kwa kacheza mechi 4 tu?
Sasa si ndo kama hivi anasuluhu,
Kashinda mechi 4, kasale 8, kafungwa 6.
ndo kwenye kusali sasa za nyumbani.
Ndo haina shida kama afungwi basi awe anashinda.
Hafungwi.
Yaani kama afungwi awe anashinda. Sasa kama una sare alafu ushindi inakuwa na maana gani? Ina maana sare kama mtu umefungwa tu. Kwa sababu wewe unasema kwamba mimi sijawahi kufungwa, sijawahi kufanyaje, wakati wewe una sare alafu bado uko chini na unakaribia kushuka daraja, au unajisifia kwamba uwanja atokagi mtu. Asitoke mtu kwa kushinda, sio asitoke mtu kwa kusale.
JKT leo wamewawini zaidi upande gani? Tunaona hata wametoa mpaka man of the match leo.
Wamewini tu kwa ajili ya kuanguka, kwa sababu kwenye kujilaza kwao ndo wamewini. Kwa sababu ukisema kuwini kwa ajili ya mchezo hapana, hawajawini. Kwa sababu sema tu ndo iliandikwa kwamba Yanga leo anasale, amesale, imetokea. Lakini japokuwa kwamba watu wanafurahi wetu wengine, lakini nikakumbuka nikasema kwamba hao wanaweza kana furahi kwa ajili ya goli la Chasambi, kwa sababu wana Simba wakushangilia ile goli la Chasambi wameshangilia leo.
Goli la Chasambi Wasali mawasaurisha mechi yenu.
Sasa ina maana wameshangilia leo sasa lile goli. Kukiangalia wana Simba wengi wameshangilia, oh, ameruka ruka sana kwa ajili ya goli.
Sasa mlikuwa mmedili na Chasambi, mmesahau kama mna game.
Hapana, sio kwamba tulikuwa tumedina Chasambi, vitu vyote vilikuwa vipo pamoja. Ila isipokuwa kwamba yani kazi, yani siku ikiwa mbaya kazini imekuwa mbaya tu. Uweze kuilazimisha iwe nzuri. Siku imekuwa mbaya, imekuwa mbaya. Kwa hiyo tunasema yote kwa yote tumemaliza mchezo salama na wachezaji wametoka salama, viongozi wanaona wapi walikuwa pamepungua, benchi la ufundi wameona kwamba palikuwa pamekaa vibaya, kwa hiyo wataenda kwa watajipanga na watarudi sawa, watakaa katika nafasi yao, tutafanya vizuri huko mechi zinazofuatia.
Mmemkaribisha kocha mpya na Sale.
Hata nani hata yule mwingine tulimkaribisha kwa kufungwa. Kwa hiyo ina maana kwamba ndio tunasema hivi sawa sawa, kwa sababu wewe mtu anapoleta hela lazima kwamba ukae uipokee ile hela.
Na hajadumu hata Pasaka.
Sasa wewe mtu ameleta mabii, unaiacha kwa sababu ya kusema kwamba niendelee kuigusa, achia twende tukachukua ubingwa. Kwa hiyo tunasema kwamba mtu ameleta hela, tunachukua hela tunaziweka hapa, tunaleta kocha mwingine, kwa sababu Yanga ndio timu ambayo inazalisha makocha bora. Yaani wewe kocha njoo mbaya, ukija Yanga utakuwa mzuri. Au ndo Waarabu watakuona watakuchukua. Wewe angalia yani makocha wote tulimchukua Naba alikuwa hana timu, sasa hivi akuja Yanga akaanza kupata timu. Ya Gamondi alikuwa na mwaka na hana timu. Tumemleta Yanga amekuja kupata kazi, na sasa hivi tumemleta huyu hapa alikuwa anafanya vibaya kwenye mechi zingine huko Saudi. Tumekuja Yanga amecheza 5-5 5-5 ngapi, ameonwa na watu wengine. Kwa hiyo Yanga ndo timu pekee ambayo inazalisha makocha bora.
Ligi sasa mpaka sasa hivi mtazamo wako unaionaje?
Ligi ipo vizuri na tunasema kwamba kama Yanga tunajipanga kwa ajili ya kwenda kutetea ubingwa wetu, kwa sababu ili kurudi klabu bingwa salama, ili kurudi kwa uwezo mzuri, lazima utetee vikombe vyako. Kwa matumaini bado yapo, kwa sababu ndio mechi ya tatu mzunguko wa pili.
Matumaini ni makubwa.
Kwa matumaini bado yapo. Kwa hiyo ukisema kwamba kupotea kwa mechi moja ya kusale ni kitu ambacho hakipo, kwa sababu kuna mtu ana pointi zetu.
Ni kama mmemfuata pacha wenu hivi mtani.
Nani? Kumfuata nini?
Game iliyopita
Kila mtu acheze mechi zake. Ya kila mtu ashinde mechi zake na kila mtu asale mechi zake. Tutakutana tarehe 8.
na kila mtu anasale mechi zake.
Tutakutana tarehe 8 kwa sababu wale kwanza wakishaona kwamba hawafungi sasa hivi wanaamua kujifunga wenyewe.
Alama. Kesho yuko mtani uwanjani.
Sasa kesho usiangalie kwamba unaweza ukakuta Shabalala kajifunga.
Kutoka kwa Chasambi mpaka Shemaloni.
Unacheka. Wale si wanapeana zamu, kwa sababu ukiangalia klabu bingwa na kwenye ligi wameshajifunga magoli 5 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo usiangalie kwamba wanapeana zamu, wewe leo zamu yako. Kwa hiyo usiangalie kwa sababu nani tayari huyo Shemaloni tayari, si Ashabalala tayari inaweza kawa yeye.
Bado.
Bado Kijili ilikuwa na Yanga ile.
Kijili.
Kwa hiyo ina maana tayari yani magoli yashakuwa 5 ya kujifunga. Kwa hiyo kesho wanapeana zamu kwa mtu mwingine. Kwa hiyo yote kwa yote tunasema tumemaliza mechi salama. Turudi tukajipange na mambo mengine, tuangalie mechi inayokuja ya KMC.
Mmeanza kuchangamka.
Kama kawaida hapa mjini.
Shukrani sana.
Nami nashukuru.